Ikiwa Tanzania zimebaki siku 25 pekee kufikia tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2020, wagombea waliotiania katika nafasi mbalimbali ikiwa diwani, ubunge pamoja na urais wa vyama mbalimbali wanasubiri siku hiyo ya kipekee kuanza rasmi kampeni zao, kunadi sera zao ili kupata ridhaa kwa wananchi ifikapo tarehe 28 Oktoba kupigiwa kura ili kuongoza nyadhifa zao walizogombea. Huko nchini Marekani hali haiko sawa. Joe Biden ameendelea kumsema rais wa Marekani Donald Trump kwamba ameiweka Marekani kwenye giza kwa muda mrefu. Alipozungumza wakati akikubali kuteuliwa kwake kuipeperusha bendera ya chama cha Democratic kuelekea Ikulu. Makamu wa rais wa zamani amesema kuwa hasimu wake amesababisha hasira nyingi, uongo mwingi na mgawanyiko mkubwa. Hotuba ya Biden ni kilele cha kazi ya kisiasa iliyochukua karibu nusu karne. Anaelekea kwenye kampeni za uchaguzi mkuu akiwa anaongoza kwa kura za maoni dhidi ya Rais Trump. Lakini zikiwa zimesalia siku 75 pekee kabla ya uchaguzi, rais wa Republican ana muda mwingi wa kupunguza tofauti ya kura hiyo. Akiongea kwenye hafla mjini Wilmington, Biden mwenye umri wa miaka 77 amesema, sasa hivi hapa ninawaahidi, ikiwa mnaniamini kwa kunipa jukumu hili la urais, nitahakikisha sisi tunakuwa bora zaidi. Nitakuwa mshirika wa nuru na si giza. Ni wakati wetu wa kuwa pamoja na kuhakikisha tufanye makosa. Kwa kuungana tunaweza, na tutapambana na msimu huu wa giza Marekani. Tutachagua matumaini dhidi ya hofu, uhalisia kuliko mambo ya kufikirika, haki kuliko pendeleo. Tunaweza kuchagua njia ya kuwa na hasira zaidi, isiyo na matumaini, iliyogawanyika zaidi, aliendelea kusema Bwana Biden. Au tunaweza kuchagua njia tofauti na wote kwa pamoja tukatumia fursa hii ili kupona, kufanya mabadiliko, kuungana, njia ya matumaini na nuru. Huu ni uchaguzi wa kubadili maisha. Hii itatupa mwanga na namna Marekani itakavyokuwa kwa muda mrefu. Aliendelea kusisitiza Bwana Biden kwa kusema, tunachokijua kuhusu rais huyu ni kuwa ikiwa atapatiwa miaka mingine minne atakuwa jinsi alivyokuwa miaka minne iliyopita. Rais ambaye hawajibiki, ambaye anakataa kuongoza, anawalaumu wengine, anawafunika madikteta na kuchochea miale ya chuki na mgawanyiko. Ataamka kila siku asubuhi akiamini kuwa kazi ni kumhusu yeye na si ninyi. Je, hii ni Marekani mnayoitaka kwa ajili yenu, familia zenu na watoto wenu? Hotuba yake mubashara imetamatisha siku 4 za mkutano wa Democratic. Wazungumzaji waliozungumza kwenye mkutano siku 3 zilizopita wamemkosoa Trump kuwa mtu asiyemudu kazi yake, mbinafsi na hatari wa demokrasia. Mtazamaji, kumbuka zimesalia siku 75 pekee kwa Marekani kufanya uchaguzi. Tunahakikisha tukuachi nyuma kwa lolote. Endelea kutufuatilia kwa habari zaidi. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.